Napenda kuwapongeza sana M3 African Limited kwa sababu hili ni jambo jema. Tu badala ya kukaa nyumbani na kulalamika hakuna kazi za kufanya, wao wanatoa fursa, na si kwa wanaume tu, hata kwa wanawake. Kwa ni nafasi nzuri kwa wanawake katika jamii, inawapa nafasi ya kujikimu, lakini pia inakupa uhuru wa kuchagua nani anakuwa driver wako. Si tumeelewana Waswahili? Asanteni sana.
Tunapopokea wageni na hasa wanapokuja kwa wingi kwa wakati mmoja, huwa tunapenda sana wapate usafiri wa uhakika, usafiri wa kuaminika, usafiri wa bei nafuu, ili waweze kufika kwenye sehemu ambapo wanakwenda, na wanaporudi makwao wasifu Tanzania kwamba usafiri wao ni mzuri. Sasa mnapokuwa na kampuni mbalimbali zinazohusika na usafiri, hiyo kwetu sisi katika bodi ya utalii inakuwa faraja kubwa. Hilo lilikuwa jambo la pili. Jambo la tatu, namwangalia huyu ambaye ndio operations manager, ni bwana mdogo sana, mnamuona. Mimi hiyo inanipa faraja kubwa ninapoangalia huku huyu mama naye bi mdogo sana. Hii inanipa nini? Inanipa faraja kwamba sisi wazee hata tuking'atuka, Tanzania iko imara. Na vijana niwaombe sana muwe wabunifu. Ubunifu niliouona kwa niliouona leo, nimeingia humo ndani nimezunguka, wa Exicab ni ubunifu hali ya juu. Ubunifu ambao naona unataka kwenda mbele kidogo kuzidi ubunifu ambao tumeuzoea. Na mimi nitahakikisha kwamba kabla sijaondoka hapa leo lazima nitapata app yao kusudi niweze kujidai na mimi vile vile. Lakini juzi juzi Queen ali launch zao lake vile vile pale Serena kuhusu utalii wa ndani. Ni ubunifu ambao sisi katika tasnia ya utalii tuliufurahia sana. Hongera sana bwana. Na kwamba ameweza kukaribishwa hapa ni ubunifu mwingine. Wanajua watu wa kuwakaribisha ili waweze kujiuza. Ndio maana ya ubunifu. Mimi niwapongeze na watia moyo, na wote tuwatie moyo, na Watanzania wote watakaojiunga niwaombe mambo matatu. La kwanza, tuchape kazi. Kauli mbiu ya rais wetu, hapa kazi tu, tuchape kazi wa Tanzania. Hilo la kwanza. La pili, tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu. Na la tatu, tuwe wa kweli. Watanzania wakati mwingine huwa nawaambia watu, Watanzania kidogo tuko matata. Watanzania wengi hatujui kusema sijui, wala huwa hatupendi. Tunafikiri ukisema sijui unaonekana kama mshamba shamba hivi. Kwa hiyo mtu mtalii anapokuambia kutoka hapa kwenda Chalinze ni umbali gani, unamwambia sio mbali sana. Hilo ni jibu. Lakini umeogopa kumwambia kwa sababu hujui. Lakini jibu ungemwambia sijui. Si ndio jibu la kweli jamani? Sasa nawaomba tuwe wa kweli. Kwenye utalii wakati mwingine tunapata watalii wanaporudi makwao wanakuta wameambiwa mimba ya tembo huwa inakaa miaka 3 au miaka 6, kwa sababu ameulizwa tu operator, tour guide ya kwamba mimba ya tembo ni ya muda gani. Sasa hajui, analipuka tu neno lolote. Lakini kama kitu hujui, sema sijui. Kama mahali ambapo unakwenda hupajui, sema sipajui, ngoja niulizie ili niweze kupafahamu. Ya kwangu yalikuwa ni hayo. Nirudie kuwapongeza, kuwatia moyo, na Watanzania tusiwe wa kulalamika kwamba hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi. Tuwe wabunifu. Tulalamike kwamba hatujasomeshwa, lakini kama umesomeshwa, jaribu kuwa mbunifu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.